Za huku. Sasa sijui
Hata Brayo, hata wakati nilikuwa mgonjwa alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Alikuwa wapi? Hata hajui kama nilikuwa mgonjwa, hata simu hachukuangi.
Kama hata ulipona, hata message hairudishi. Brayo vitu ametuonyesha huku.
Huyu ndiye anatumanga message. Akituma message hawezi akarudisha.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha 2
Ni nini? We.
Tulia.
days, 2 days hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua unakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mi hata sielewi huyo analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Hiyo pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Mimi nimeingililia Brian, umenibo, umeniudhi
Mary.
Lamu nilikwambia.
sana.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki Brayo.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita niko nafikiria tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, tunataka zafana amazing zaidi mazira. Shukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko sehemu ambayo mimi mwenyewe hata sijui ni wapi kwa kweli, kusema kweli sitaki nidanganye. Nimetumia tracker yangu ambayo most of the time huwa natumiaga nikitrack vitu ambavyo vinaendelea. Na kwa kweli nimeona sana mmesema, oh, tutafute daktari, daktari atusaidie nini nini. So mimi singetamani sana kuharakisha vitu kama hivyo kwa kweli. So unavyoniangalia niko ushago ndani kabisa. So tunaendelea kutrack. Lakini pia tumepotea. Hii tracker Travini kama haiko accurate.
Ai, hey, lakini tumejaribu. The last point ilikuwa inanichanganya because tulikuwa tunajaribu kuwekelea alafu inatuonyesha different direction. This time naona kama tumeifinya vizuri. Hiyo app iko sawa, iko sawa kabisa.
Iko sawa? Yeah, sure. So Travi maze, tuangalie. So Mary, yeah, mimi Mary niliona ni vizuri ni kupeleke mpaka huko mitaa kwa sababu mimi siko sure kama ndo hapo because place naona hiyo tracker ya huyo mwanadada inanipeleka na kuna vile hizo waves tunazitumia na mambo fulani ya simu nini nini na location yake tumeweza kutrack pole pole tuone vile itakuwa, si ndio? So Mary, wewe what if ukipate mtoto yuko kwa kina huyo dada ama yuko na huyo dada, because yeye mwenyewe at first alisema kabisa huyo dada yake Brayo alisema ana mtoto kabisa.
Mimi I will be so happy juu hii kesi finally itanitoka juu nataka tu kumalizana na Brayo. Me all I want is that sasa my baby, alafu sasa na pesa. Tukishamalizana na pesa na mtoto wangu, mi Lamu hata sitakusumbua tena.
Naona anasema
I'll be done. Lamu, unajua hadi saizi unaona hii story yote vile inatusumbua hivi. Saizi na wish hata tu ninge, unajua ni vile tu uko poa na twin sister yangu. Twin sister yangu by the way tulikosana naye vibaya kwa sababu ya huyu Brayo.
Okay. Uko na twin sister?
Niko na twin sister by the way, oh, by the way huko unajua. Huko unajua I have an identical twin sister kama mimi.
You have a twin Mnafanana?
By the way hata mtu ukimwona tu utajua difference yangu, akikuja hapo utafikiria ni mimi.
Yeah, for sure.
Yeah, but sasa I have a twin sister.
So you have a twin sister? Wow.
Angalia hiyo tracker inasema aje?
Aya, kidogo.
Tuendelee ama ni pale, I think few meters hivi.
Ni hivi kweli? Najua nimepiga story kidogo kidogo kidogo. Hebu nisonge mbele nione kama itapotea. Sasa hii track inasema
Unajua ubaya wa ushago huu mashinani, shida ya satellite pia kuna network shida like direction.
wa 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 wa. But naona inasema 20 meters right. Inaonyesha hivi straight. Sasa hapa hata hakuna barabara.
Hapa ni barabara gani hapa sasa? Hapa ni kachoro, kachocha hapa hata gari inatosha kweli.
Aya, Hebu niende kwa mguu na hii tracker.
Hapa noma.
Nione vile ita behave. Wa? Kipanda hivi.
Unahitaji nishuke ama niongoje tu?
Kidogo kidogo tutafute bearing ya hii tracker, si kama imepotea. Aya ya ya. Bro, Travi, hebu nifuate kidogo tuone kama itakubali. Hivi naona inakataa. Hivi naona inakataa kabisa. Ama turudi
Hebu rudi nyuma kidogo tu. Ukiwa tu hapo rudi tu huku huku huku.
nirudi hivi. Hebu nijaribu kurudi hivi kwa mguu, si ndio? Hebu nikimbie kama gari.
Nikimbia kama gari.
Hapa. Travi, usianguke bro.
Nani kasa?
Inaonyesha tupande hivi.
Eh?
Inaonyesha tupande hivi.
Hapa? Si hapa imepita.
Sasa nashinda nikirudi naona inaonyesha tupande hivi. What will you do? Hebu nikuje na gari. Inaonyesha turudi hivyo. We. Kwani hii track mbona iko accurate jamani?
But I think ni vile ni uko shago. Mary, nimeona inatuonyesha. Turudi huko nyuma. Sasa siko sure.
Oh, tulikuwa tumeenda the wrong direction.
Unajua tracker huko ndani ndani pia unajua huko ni shago sana.
It's not accurate sana.
It's not that accurate. Unaelewa? Hiyo ndio shida.
Yeah.
Sasa unajua huko ni ushago bana.
So anyway, nilikuwa nakuambia Lamu, niko na twin sister by the way, sikukuambia.
Aya. Identical ama so sister yako alifanya nini kusema kweli?
Identical, identical. Unajua sistangu aliboeka. Time tulikosana na yeye ya kwanza alafu nikarudiana na huyu ndo alijam.
Okay. So yeye yuko wapi tunavyozungumza?
Alijam saizi.
Ameolewa?
Sistangu ako tu around lakini hapana, lakini the last time nilikuwa naye alikuwa amekosana na hazi yake vibaya sana.
Kwa nini?
Alikuwa amemcheat.
Amemcheat. Aya.
Lakini nashuku hiyo story juu mi najua sister yangu ndo nilisikia ati alikuwa amecheat na story ya landlord hivi.
Aya.
Ilikuwa story weird na akona hadi ball.
Aya, guy.
But ukimwangalia unaweza fikiria ni wetu, ni mimi kabisa.
Mnafanana kabisa.
Tunafanana.
Wa?
Identical. But sasa yeye ndo alimess relationship yake though tulikosana na yeye sana sana juu ya Brayo. Mimi hata sitaongelea story yake sana. But tulikosana na yeye juu ya Brayo. Na saizi kama tungekuwa poa, yeye ndo angekuwa hata na huu mtoto wangu sahii.
Okay.
At least singekuwa na hii hustle yote juu unaona nani niliachia mtoto wangu. Sasa hizi mapii zote hatungekuwa tunafanya. But nakushukuru pia huja give up na mimi.
Yeah.
Asante.
Travi, hebu kuja utumie location, naona kama inasema ni hapa around.
Nimekuambia nimekupea point.
Haijaniambia exact place.
Inaekanga circle kubwa.
Eh?
Inaekanga circle gari.
Sasa inaniambia radius of something, sijui circumference ya hiyo ni nini.
Inaekanga circle, hebu angalia vizuri. Simama angalia.
Hebu shika angalia. Bro, shika uangalie tafadhali. Wa, hii location nao huko ni vile ni ushago.
Na huko ni mbali.
Ni mbali.
Ni mbali.
But tume struggle.
Ni mbali juu.
Jeez.
Hapo.
Aki.
Eh?
Lakini worth it.
Hebu simama hapo. Hebu shuka urudi nyuma.
Nishuke rudi nyuma.
Naomba tuende tumpate.
Hajapata location nzuri.
Kwa ndani.
Tunashuku ni hapa around, but sasa ni hapo.
Hapa.
Eh.
Hapa. Fanya hivi.
Ama tuulize.
Tuulize nani kama ni hapa. Unaweza kwa hii boma ya kwanza hii.
Huyu hawezi jua. Mary anajua kitu kweli? Mary, ujuagi kwa kina Brayo kwani wewe? Ujuagi kwa kina Brayo?
Hapana, mimi sijai, hakuwahi nileta. Tulikuwa kwa hiyo nini ya kuletwa, but hakuwahi.
Ah, Travi.
Si nishawaambia.
Ama hebu bahatisha hapo. Travi, bahatisha kunoka hapo. Ama tuingie. Sawa, fanya hivi.
Ningekuwa nishakuonesha.
Lakini sasa hatuendi na gari.
Tushuke?
Tushuke tu.
Sawa.
Tubahatishe, unajua hatuko sure.
Aki tuende kwanza, I hope umepata ni hapa kabisa.
Ni hapa around but we're not sure ni wapi exactly.
Siku ya hapa ndo tumpate.
Wa? Bro, inakuonyesha wapi?
Hapa naweza
Hebu hapa hapa tu kwa hii gate ya kwa hii boma zenye ziko hapa mbili hizi.
Kati ya hiyo moja.
Hii boma mbili so
Ama mimi naingia, acha.
Taka.
Acha niingie tu. Si ndio? Halo.
Kuna watu.
Kuna watu kweli hapa?
Huko kuna watu.
Unajua sitaki niwe kwa wenyewe.
But ka tracker inaonyeshana around hapa, maybe ni hapa.
Aya, we.
Kai, ndio Mary, aki mimi naomba.
Magi. Ni Magi.
Oh, ndio Magi, Magi, Magi.
Magi. Aya, mambo. Kwaje?
Hala.
Kwaje?
Sana sasa shemeji.
Poa sana.
Karibuni. Na si ningesema hata mnakuja tuwapikie kachai.
Mbona hukusema? Uko sure tungesema tungekupata?
Mi niko mmefanya vizuri hata kukuja. Ndio mjikonfirmie nyinyi wenyewe.
Uko aje lakini?
Mi niko poa.
Aki uko kwenye aki direction ni ngumu.
Na si mmepotea sana.
Huku ni mbali.
Na kwanza mmefika aje huku?
Lakini sasa wewe uko Eh? Wewe tulia.
Nyinyi sifurahii mambo yenu.
Tulia tu. Tulia.
Karibuni.
Asante. Kwani uko peke yako?
Ah, madhe yako. Madhe.
Unajua mimi nataka nimwambie kila kitu. Unajua sitaki ni uko Mtoto yako wapi?
Ni afadhali by the way. Story tuiishe. Lamu tuliwaambia tuna mtoi. Kwani mnafikiria?
Hello ma'am. Ako wapi?
Hata mama.
Madhe, tuko na wageni.
Akina nani hao?
Mam, kuja tu waone.
Ninawajua ama ni wa kutoka wapi?
Mam, si ukuje tu tuongelelee hapa.
Tunaongelea nini?
Hey, madhe tulia.
Ngoja niwakishe hapa kamoto nikuje.
Wacha nitakuhakishia, kuja tu.
Ma'am. Ma'am. Kwaje?
Niko poa.
Kwaje? Mimi naitwa Lamonike.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Karibuni.
Asante.
Habari ama?
Nzuri sana.
Madhe, hawa ni wageni wetu.
Nikufungie, acha nikufungie mama. Ulikuwa unapika?
Nilikuwa napika.
Ah. Ai, kitu yako ni ngumu, unafungaga aje?
Acha nifunge. Kwa hivyo.
Sasa, hebu huyu akuelezee. Yeye anajua kila kitu.
Hawa ni wageni wetu. Huyu ni Mary. Huyu ni ule girlfriend ya Brayo mwenye walikosana. Alafu huyu anaitwa Lamo. Wamekuja kufuatilia ile story nilikuwa nakwambia.
So ulikuwa ushamwambia? Na by the way, mama nikuulize mtoto wa Mary ako wapi?
We, mtoto hayuko hapa. Mtoto hayuko hapa. Mugani?
Si nilikwambia mama ati Brayo aliwaambia tuko na mtoto.
Hapa hakuna mtoto. Brayo hata sijui. Brayo sasa huyu ni mtoto ama ni nani? Nishaongea na yeye gari anake asikii.
Gari yake ni nini sasa?
Hata sijui. Nimeongea na yeye hasikii.
Gari yake ni nini?
Amemwongelesha.
Naongeleshea yeye hataki kusikia. Sasa hata huyu mtoto mnasema sijui ni wiki mara moja tu. Hata sijui. Anakuja anaenda. Anakuja anaenda. Akimlete anaenda. Sasa hata sijui hiyo story ni gani.
So alikuwa anasema ati aliachia mtoto wangu.
Mam, madhe, kando na hivyo, mam, mimi hata ningetamani tuangalie. So kwa sure mtoto hayuko hapa.
Mtoto hayuko hapa.
Sisi hatuna mtoto Lamo, na nilikwambia tukiwa Nairobi ndo huu madhe. Hata kama mimi naweza danganya madhe hizi danganya.
Lakini pia, unajua mimi nimekuja kisirisiri because nilikuwa nataka nijue kama kweli. Unajua wewe hata sijakwambia kama tunakuja. Hata umeshtukia.
Si nimeshangaa sana hata mmefika aje huku kwetu vile ni Moshadha.
Mam, sasa unajua vitu zako ulikuwa unapika sasa ama hujaweka kitu huko ndani?
Hata nilikuwa niwekelee nini? Nilikuwa nataka niwekee maji. Sasa nianze kupika kachai tu.
Okay. So mam, sisi hatuna ubaya. Lakini pia ni vile tunafuatilia tujue mtoto wenyewe ako wapi. Unaelewa? So Brayo, mbona umemlea hiyo design yeye mwenyewe? Brayo huwa anakusaidiaga in any way?
Brayo hata sijui. Brayo hata anaonekananga hapa.
Ndio nilikuwa nawaambia. Si nilikwambia Brayo hatujaimu. Kwanza tangu hiyo siku tu akikujia huyo mtoto, Brayo haonekani, simu achukui, hata za madhe achukui. Ni messages mingi sana madhe ametumia Brayo hata reply.
Brayo amepeleka wapi mtoto wangu mama? Mimi nakwambia mama, mimi Brayo aliniambia hapana
Sasa tukwambie mtoto wako wapi? Uliniachia mtoto?
Mam, tafadhali usiongee hivyo.
mama.
Uliniachia mtoto?
Mam, please.
Aliniambia ameachia sister yake ushago.
Mimi mtoto huanga nilimuona tu, namuona analetwa anarudi.
So umemwona mara ngapi? Kwa sababu huyu alisema alimuona mara ngapi? Wewe ulisema ulimuona mara ngapi?
Mara moja alikuja wiki moja.
Na mbona mama analeta different story anasema na eh?
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Tu mara moja.
Ni hiyo mara moja huyu anasema.
Na basi alimpeleka ushago gani juu aliniambia alipea Magi mtoto wangu.
Alinipea hata sijakataa.
Alisema amekaa na hatuendi uko na mtoto huko.
Alitupea mtoto by the way, alileta mtoto hapa, hata mnaweza uliza majirani, lakini after one week
Hebu kwanza wachaneni na hizo story. Hizi kamera ni za nini?
Ah, mam, unajua siko baya. Huyu anafaa kuelezea.
Hapana, mimi sitaki hizi kamera.
mama anafuatilia hiyo story.
Hebu kwanza muweke hizo kamera chini tuongee.
Alafu walisema eti kwenyu hata hakuna nyumba. So ulikuwa unadanganya. Hii nyumba ni ya nani?
Hii nyumba yetu, hii ndio nyumba yenye mimi na mam tumejenga. Hii nyumba tuliwachiwa na kina Guka. Hapa ni kwa kina mam, ukiona. Hapa ni kwa kina mam. Mam hakuolewa. Kwa hivyo hapa ni kwao, hii ndio nyumba tuliachiwa na wazazi wake. Hatuna kitu. Kwa hivyo si tuko tu hivyo. Na hapa hatuna mtoto.
Naona kitu na vile huku kunakaa kukopoa vile mlikuwa
Kunakaa vizuri jamani.
Hapana, kukopoa namna gani?
mnasema.
Hii ni nyumba ya mama yangu hii.
Uoni, unaona hii nyumba kama ni mpya?
Hii ni nyumba ya mama yangu hii, na ni ya kitambo, hata sijui ni miaka gani.
Lamo, kwani unaona hii nyumba kama ni mpya ama mnajaribu kusema hizo pesa mlikuwa mnatuma? Mama, tujakwambia kuna story ya pesa. Ati Brayo alipewa 900,000 alisema
Ya nini?
Nilikuwa
alikuwa anatupea.
Wapi? Huyo hajawahi tuma hata ndururu, hata ndururu.
namtumia every month. Nilikuwa namtumia for 4 years, mom.
Nini?
900,000 zote nilikuwa namtumia nisevie every year.
Wewe ukiwa nani?
Hakuna siku hata month hata moja mom, nimekosa kutumia Brayo pesa.
Mimi sijui kitu kama hiyo. Sijui.
Na nilikuwa namtumia nisevie.
Pesa gani wewe unazijua?
Pesa gani? Pesa gani?
Ningeshakuwa nimekuelezea hizo pesa.
Pesa gani?
Mom, Brayo nimemtumia
Ndio wewe,
Ndio yeye ni nini?
hadi niko na proof mom, nikusema
Eh?
Ajui,
Mimi sijui.
ajui.
ajui.
Nikusema ajui.
Mimi sijui.
So hizo vitu kabisa.
Mimi sijui.
Hatujui.
Hata mambo ya pesa. Mimi sijui.
Pesa gani?
Wewe kwani ulikuwa wapi ndio utume pesa?
So Brayo
Msichana.
huyo alikuwa ameenda Saudia.
Mi nilikuwa Saudia mom.
Mimi hata sijawahi sikia za Saudia, sijui.
Mom, mimi Brayo wako amenitesa sana.
Sijui. Sasa Brayo.
Ananihangaisha sana kwa sababu nilimtumia pesa na nikamwachia mtoto, akaniambia kuna sister yake ushago, pesa zangu haizi ako na msichana mwingine saizi.
Wacha. Ulikuwa
Na mimi sina shida na hiyo. I just want my money and I want my baby mom.
sasa Brayo amekuwa nani?
Hata wewe ni mama kama mimi unanielewa ile uchungu nasikia.
Lakini ujue mimi hujawahi letwa hapa.
Alikuwa amesema alikuwa anilete mom, hadi alinipromise atanileta.
Hujawahi letwa hapa na sikujui. Mimi nasikianga tu.
Alikuwa anilete.
Sasa hata huyu unaniambia wa pili sijui. Ni kama tu wewe ananipigia simu, niko na msichana.
Nimeoa. Hata sijui kama ungekuwa umeletwa hapa.
Kwa nini Brian anafanya hizo games mama?
Mtoto angekuwa hapa, si ndio?
Anafanya makosa. Anafanya makosa juu mimi nataka mtoto wangu mama.
So mi ma'am na feel
Mimi nataka Brian niambie tu kule mtoto wangu ako na pesa zangu ziko. Mama, mimi nitamalizana na Brayo kabisa. Juu mimi nimechoka
Sasa
ma'am, mimi kusema kweli mimi na feel like ni vizuri tuweze kufuatilia Brayo.
kulia.
Hata Brayo akikuja huko nyumbani at least pia wewe muone, si ndio?
Sasa unajua huyu Brayo mwenyewe ni ati hata hakujangi hapa.
Eh?
Ni Brayo hata hakujangi.
Ako wapi?
Mam, mara ya mwisho Brayo alikuja hapa ni hiyo siku alikuwa anakujia mtoto. Brayo huku hatumuonangi hata ajui stori za huku.
hajawahi.
Sasa sijui
Hata Brayo, hata wakati nilikuwa mgonjwa alikuwa wapi?
alikuwa wapi.
Alikuwa wapi? Hata hajui kama nilikuwa mgonjwa,
Sasa nimekuwa nikitumia
Kama hata ulipona, hata message hairudishi.
hata simu hachukuangi.
Brayo vitu ametuonyesha huku.
Huyu ndiye anatumanga message. Akituma message hawezi akarudisha.
Hawezi.
Yeye anakusaidia kutuma message.
Huyu hata ndiye ananisaidianga.
Tunatumia mpaka simu ya madhe, tunatishia Brayo saa zingine hata namwandikia namwambia hata madhe atamlaani, lakini Brayo hata atishiki na hizo vitu.
Hasikii.
Anyway, so ma'am, let me try my level best. Brayo afike hapa. Angalau unajua ukisikia hiyo story, tuone vile tutasaidiana, si ndio? Mama, unajua sitaki ifike level ya wewe mwenyewe kujiweka kwenye matatizo ambayo sio mazuri, si ndio?
Unajua hiyo ni hali yake. Hiyo ni hali yake. Mimi siwezi ingia mambo za mtu. Si ni mtu mzima. Mimi nimemlea vizuri, nimempeleka kanisa, lakini hizi zingine amechukua za anachukua huyu msichana, anachukua mwingine. Anazaa naye. Sasa mimi nifanye nini?
Lakini mama, unaona hii story mimi naona ikianza kutuletea shida.
Sasa nifanye nini?
Juu sasa unaona inasemekana mtoto ako hapa, unaona hawa wameanza hata kukuja hata
Mtu mimi nataka mtoto wangu.
Na hata mtaka kutupeleka kwa nyumba tu.
hawasemi hivyo tu ndo mapolisi
Mtoto
What if mmemweka mtoto kwa nyumba amelala?
wataanza. Sasa tutaweka aje mtoto kwa nyumba?
viatu ziko wapi? Hata viatu zingekuwa hapa kama kuna mtoto.
Tutaweka aje mtoto kwa nyumba? Kwani ni mzigo?
Okay, so mimi nataka Brayo afike hapa. That's the thing. Brayo afike hapa tuone vile tutasaidiana. Na mimi Brayo nataka nimdanganye na wewe mpaka afike hapa. Hebu kati nione vile nitafanya bro. Because hiyo sio vizuri.
Hebu aitwa hata mimi nimuone juu hata sijui Brayo hata kumuona na hii macho yangu sijui.
Okay, Lamu, lakini kuzunguka. Tumezungushwa na huyu kijana hadi sasa tumekuja hadi kwa mama yake na bado hata hatupati mtoto wangu. Lamu, mimi naona kisi tuipeleke mbali.
Shika uwakishe moto.
Tuipeleke mbali tu.
Uweke kachai.
Juu sasa
Nikufungia hapa ama kosa?
mimi hata nimeisha nguvu.
Fungie.
Ah, sasa acha nikusaidie kufunga. Ma'am, ulisema inafungwa aje? Nibebe juu?
Brayo mwenyewe ako wapi Lamu?
Eh?
Chukua hivi.
Lamu, tutafute Brayo, mimi nataka mtoto wangu aki Lamu, mimi nimeisha nguvu.
Hivi. Oh, kumbe ni rahisi. Mary, relax nione vile nitafanya. For now, bye bye. Till next time nione vile nitafanya because mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa.